The market for this political class. Hao wanasiasa wote wanakuanga wametuweka kwa kitengo fulani, sisi wao wakienda na huko wakikuja wanakuja wanaanza kutuambia maneno ya kabila gani. Mimi sasa kama juzi ilikuwa sisi watu wa Mount Kenya, sisi watu wa Nyanza, sisi sijui Waluhya tunasema hivi, mnasemanga mkuwa na nani? Tribalism hata ndo imefanya tukue maskini hivyo venye unaona hapa. As kulingana na huyo speaker mwenye amekuwa hapa, sisi wenyewe ndo wakabila zaidi hata kuwashinda. Manake hapa sisi venye tunakaanga tukiongea hivi, tukianza kuongea hivi maneno isemekane na mtu fulani, kama usikie tunaanza kusikia watu nakuita nani, anaitwa Mwangi, hii ni ile Ukuyu, hawa ni wale wezi hawa. Ikisikia sijui ni Otis, my friend, my friend, my friend kie ataniambia nini? Hakuna vile tunaweza maliza ukabila kama wewe mwenyewe hujamaliza ukabila ndani ya roho yako. It starts with you to move forward. Sio mambo ya kusema sisi ati hapa tutamaliza ukabila sijui nini, lakini sisi wenye tuko hapa tunajua vizuri vizuri tunaongozako na ukabila. Hata yale mambo yenye yote tunafanyanga hapa, it is due to tribal things. So Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi,
Order, order, member.
ni jukumu for the young generation, kwa sababu hii topic hata wenye walileta ni wazee, ililetwa na mzee Ganga na hii na wenye hata wametufunza hii mambo ya ukabila yote tumefunzwa kutoka kwa wazazi wetu. Mimi kabla hata sijakuja Nairobi na saa hizo hata sijui mambo ya nini. Unajua sasa kama mimi ni Kikuyu na wa ile kabila yani tuna moto na wao sana, obvious ni Wajaluo. Mimi nilikuwa kabla hata sijakuja hapa Nairobi nilikuwa najua Jaluo ni kitu mbaya zaidi, kabla hata sijaitoka pale kwetu Murang'a. The same same thing, the same same thing. Hata mtu kijana mwenye ako Nyanza hajakuja hapa Nairobi anajua bwana Ukuyu, Ukuyu mwizi, Ukuyu, Ukuyu tunapelekana naye wapi? Hata ukajaribu ukuwe na idea gani, umwambie vile mnaweza badilisha ama vile mnaweza jenga nchi, hawezi aminiana nawe na wewe akisikia unaitwa Mwangi, hawezi kusikia akisikia unaitwa Oti.
Tunasema mkae pamoja.
So sisi tunasema hivi, it is the high time, it is the high time kila mtu in 21st century usahau hii mambo ati hii mambo ya hii jina yako ya mwisho, ile jina yenye unaitwa your cultural name, usahau na ukubali ukuwe ready with any idea. Na sasa kama wakati huu sasa si tunaishingi kule estate, ule mtu mwenye nahitajingi anybody, sihitajingi hata mtu wa kabila yangu. Saizi sihitaji wale watu, sio lazima nihitaji Mkikuyu mwenzangu, nahitaji kila mtu kwa sababu yeye ndo ananisaidia wakati. Lakini ikifika ni wakati wa election ama ikifika ni wakati wa kubadilisha, sijui sisi wote akili tunapelekanga wapi? Ni kama tunaziachaga nyumbani, tunaenda kuchaguana bila akili. Juu unaonanga kama hata ni MP. Angalia hapa mpaka Nairobi. MP ukisikia ni Kibera lazima akuwe ni Mjaluo. Huwezi pata kabila ingine. Ukisikia ni side ya Kasarani kama si Mkikuyu haiwezekani mtu wangu. Hata ulale hapo haiwezekani. So we are messing day in day out. Na tukiendelea na hii mambo itaendelea kuturamba na hawa wazungu wataendelea kututumia vibaya until we die, na generation nyingine ikuje iendeleze the same same footstep. Asante, asante sana Mr. Speaker.
Thank you. Asante sana. Due to gender, wacha nani aongee then Nganga. Wacha, okay, Nganga. Nganga yeye ndiye alileta mada, lakini kuna wale wameingia wageni. Order, order. Kuna wale wameingia wageni. Order, kuna wale wameingia wageni, wacha Nganga atunini tena ndio tuendelee.
Okay. Nipatie nafasi, nipatie nafasi.
Nganga, in 2 minutes.
Okay, bunge la mwananchi. Sikiza, tuelewane. Order. Bunge la mwananchi. Mimi nataka tuelewane. Jambo la kwanza ambaye nataka tuelewane. One, ni nini ambaye anatukula katika mguu yetu? Kwa sababu kitu yote ambaye kiatu mahali ambaye anakuvinya, wewe ndio unaisikianga. Tuwe pamoja. Nasema hivi, hapa Kenya ambayo tuko, mimi najua kwamba kabila ni tatu. Kabila ya maskini, kabila ya tajiri na middle class. Kabila ya tajiri 5%. Kabila ya maskini ni ya middle class, wale ambao nasema middle class ni 15% Na kabila ya maskini ni 80%. Wanaitangwa walalahoi. Wale ambaye wewe unakula ile kitu ambayo imepatikana, sio ile unataka. Nataka tuweke mambo maanani. Bwana mmoja anaitwa Chairman Mao Zedong alisemanga neno moja, nyumba yetu imekuwa kama jalala, nyumba ya China. Nataka kuiweka iwe safi na iwe nyumba kamili. Neno ni moja, imejaa watu ambaye hatuwaelewi, watu wa ndeni, magugu imejaa katika nyumba yetu, na akasema atasafisha nyumba yetu. Kwa hivyo kuanzia watu wa ndeni au ambao wanakuja kina wa Benin, kina nani, Sheikh nani, nyote muende pamoja na watu ambao wanakuja ambaye hatuwaelewi. Ile kitu ambayo nataka kuambia in short, nyumba yetu, na hiyo message ifikie president of this country kama ataweza kusikia. Nyumba yetu hii nataka tuweke neno moja.
Order, tuwe na order kidogo.
Mambo utaongea ile yako, acha niongee yangu.
Is winding up. Nganga namaliza.
Nimesema utanyamaza uongee yako, wachana ile yangu niongee.
Sema Nganga.
Na mimi natumianga jangulo, si lazima tuelewane kwa zamani.
Thank you Nganga, thank you Nganga.
Mimi nataka tuelewane. Kama wewe ni Mtanzania, hao ndio wanatuuzia socks, wanauza mitumba pale Gikomba, na ndio ma watchman. Almost 90% watu wale ambao wanauza Gikomba ni watu wa kutoka Tanzania. Niambie, kama nikienda Kibororoni nitakuta Wakamba na Wachaga na Wakikuyu wakiuza Kibororoni kuliko wa Tanzania. Tumieni akili nyinyi watu wazima. Neno la pili, wauza chai wote hao wanauza kahawa hapa na wauzaji njugu saizi Waluhya ni Warundi. Mi nataka niwaambie wazi, nataka niwaambie wazi nataka niwaambie wazi, hawa Warundi, government of this country iwaondoe, tuweze kufanya nini? Tuweze kuweka nyumba yetu in order. Hatuwezi kuwa kama vijana wetu hawafanyi kazi na Warundi na Waganda na Watanzania ndio wanafanya kazi. Afadhali hiyo East African Community, si tujitoe, si lazima tukae. Sikiza ile kitu ambayo, wacha kunipigia makofi, mimi si kitu ya kucheka, ni kitu ya kukasirika. Unastahili kujihurumia. Unanipigia makofi wewe, unikuweza kama uko na akili punguani ukinipigia makofi. Ndio ujinga hapo. Mimi nataka kuambia hivi. Mimi nataka kuambia hivi.
Tuwe na order kidogo.
Kama wewe ni Murundi, kama wewe ni Murundi, ondoa ujinga huko. Kama wewe ni Murundi.